Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe vipindi mbalimbali. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila kipindi ambacho tunakiposti, na pia usisahau kushare link hii kwa watu wengine, lakini weka comment yako chini hapo ili upate kupata unyama mkubwa zaidi. Nipo na kijana wetu Muhammad kama kawaida, leo tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali ili atupe mambo ambayo yanahusiana na mada ya mahusiano. Leo tutazungumzia mahusiano ni kitu gani. Mambo vipi?
Mambo safi, habari za kwako?
Nzuri za tangia jana.
Nashukuru Mungu, habari za wewe?
Mimi namshukuru Mungu. Upo lakini?
E, mimi nipo nashukuru Mungu.
Ramadhani inaendaje mzee?
Ah, Ramadhani inaenda vizuri.
Watu wengi sana wamekuwa wakiachana katika mahusiano, ndoa zikivunjika. Sasa unafikiri ni kwa sababu gani ndoa zinavunjika? Swali la kwanza. Swali la pili, ni mambo gani wanaume wanapaswa kuwa nayo au kuyafanya ili ndoa zao zisivunjike? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kuniuliza swala hilo kwa sababu dunia, moja katika mambo yaliyojenga dunia ni ndoa. Kwa hiyo ndani ya ndoa kuna kitu kinaitwa mapenzi. Kwa hivyo ndoa inajengwa na kitu kinaitwa mapenzi. Sasa je, ni mambo gani ambayo yanapelekea kuvunjika kwa ndoa na ni mambo gani ambayo mwanaume anatakiwa awe nayo ili kudhibiti hayo mapenzi? Ndio maswali yalivyokuja kama yalivyo. Kiukweli mambo mengi ambayo yanasababisha kuvunjika kwa ndoa ni mengi, lakini tutayataja baadhi tu. Ya kwanza ni kutokuridhika kwa mwanamke. Yaani maanake mwanamke ambaye hatosheki. Tunaposema hatosheki maana yake ni nini? Ni mwanamke ambaye tayari mume wake ana kiwango fulani cha uchumi, lakini yeye kiwango kile hakiridhii. Maana yake yeye anataka kukopi maisha ya mtu mwingine ambayo maisha hayo mume wake hana. Kwa hivyo analazimisha vitu ili yawe sawasawa na watu. Wakati kuna wanawake wengine humu wanaume zao, lakini wanakuwa na wanaume wa nje ambao yale maisha anayoonesha japo mume nakuwa hajui, lakini huwa sio ya kwake yeye really. Maanake ni maisha ambayo yani yule mwanamke huwa na wanaume wengine ambao wanampa pesa. Na hapa tunatakiwa kwamba wanaume wanatakiwa wachunguze tayari, wachunguze sana tayari kupitia katika tayari mitandao, simu, tayari hata kwa mashoga zao, tayari hata rafiki yake ni nani, wachunguze ili wafahamu hilo. Lakini ukijiachia ukisema kwamba bahari hailindwi au mwanamke hachunguzwi, tayari hapo itakuwa wewe unakosea, kwa sababu yule ni mke wako, una haki ya kumchunguza na wewe pia ana haki ya kukuchunguza vile vile. Kwa hivyo ni kutoridhika kwanza kwa wanawake, lakini pili ni uvumilivu. Yaani uvumilivu hakuna tayari. Kuvumilia manake ni nini? Kuvumilia manake ni kusubiria, manake ni kukubaliana na ile hali iliyopo. Manake ile hali ambayo kwamba mwanaume anayo, wewe unatakiwa tu uwe urizike nayo, ukubaliana nayo na ujue kama mume wako anayo hali ile au mazingira yale, lakini baadaye hayo mambo yatakuja kaa vizuri, japo kwa utakuwa ni muda mrefu sana. Jamani, la pili ni uvumilivu hakuna. Lakini tatu ni maneno machafu ambayo kwamba maneno haya yanawatoka wanawake pia na wanaume. Tayari maneno haya muda mwingine unapoyatoa unakuwa talaka ishatoka, lakini bila kujijua, na hii inakuja hasa pale ambapo kwamba hukupata kusoma, kupata elimu ya ndoa. Kwa hivyo unaweza ukatamka neno lile neno, wewe kumbe hujui kwa neno lile ndoa ishavunjika. Unaweza ukaulizia baada ya mwezi kwa mashehe, watu waliosoma dini. Mimi sijasoma dini, ni kijana tu, nipo nakula mashelisheli nikilala basi. Kwa hiyo kumbe ndoa ishavunjika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo basi yanakuwa ndoa kama ndoa ishavunjika, kwa sababu yale maneno ambayo kwamba unayatoa tayari yanakuwa yanavunja ndoa, lakini huyajui. Kwa hiyo tu vijana tunatakiwa tujue maneno yale ya kutoa, ili mtu akitoa neno asitoe neno ambalo tayari ndoa inavunjika. Lakini nyingine ni mashoga, yani kwa upande wa wanawake, lakini pia si wanaume, kwa upande wa marafiki, kwa mashoga au marafiki wanaweza wakaivunja ndoa yao kwa kukushawishi katika hali moja au hali nyingine, lakini baadaye ukaja ukajua kama lile alilonishawishi au kunishauri silo, basi ndoa ishavunjika. Lakini kumbe lile neno au ule ushauri ulitoka kwa shoga yako. Tunaelewana, ulitoka kwa shoga yako na mtu ulitoka kwa shoga yake au mwanaume ulitoka kwa rafiki yake, na baadaye ndoa ikavunjika kabisa. Lakini pia usaliti. Usaliti ni jambo jingine.
Kwa maana kwamba usaliti nini? Usaliti ni ile hali ya kumgeuka mtu katika mahusiano au katika ndoa, ndio usaliti. Maana yake ni kuwa na mtu zaidi ya mmoja, ndio usaliti. Kwa hivyo usaliti baada ya kujulikana mtu kwa kupitia aidha watu au mtandao anaotumia, na maanisha simu tayari au vitu vingine vyovyote vile, basi mtu baada ya kugundua jambo hilo tayari pana watu tofauti hapa. Kuna mtu hata akagundua kama mke wake au mume wake kamsaliti, anaishi naye, wapo, kwa sababu binadamu tuko na roho tofauti. Lakini kuna mwingine akija akijua tu, akionyesha tu zile message, hasubiri kama kitendo, kwa sababu wengine wanakuambia usubiri mpaka kwani kakuona anafanya kitendo. Huo ni ujinga tayari, huo ni ujinga, kwa sababu unasubiri utiwe ukimwi ili ufe, alafu ndio dalili hiyo wewe uone au vipi? Wewe ukiona vitu, kwa sababu message zinajieleza. Hii ni message ya mtu ambaye anatongozwa lakini anakataa.
Hizo zinaitwa tamaa hizo.
Tamaa. Lakini hii ni message ya kwamba ni mtu na mpenzi wake tayari, hawa watu washapendana kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo kwa message hii hawa ni wapenzi. Kwa hivyo mie maana yake kama ni kusalitiwa, mfano nishasalitiwa zamani. Kwa hivyo hawa watu ni wapenzi.
Unakuja kushtuka baadaye.
Baadaye kipindi kirefu sana, kumbe anakusaliti, anakwendea hivi. Ukimwona utamuona mtu mzuri, iwe za mwanamke au awe mwanaume, lakini kumbe maskini inakuwa ni msaliti, ni mamluki. Lakini kabla hujamchukua katika mazingira fulani, tayari unaona kama ni kondoo mzuri, kumbe anakuachia magugu baada ya kumchukua. Kwa hivyo hii pia inasababisha, lakini sababu nyingine kubwa, watu wamekosa imani ya dini, yaani watu hawana dini. Tukisema watu hawana dini haimaanishi kwamba ni makafiri, no. Tunamaanisha kwamba watu hawajui dini, tunaelewana. Kwa hivyo ile misingi ya kuishi mtu kidini, kuishi mtu kiimani, kuishi mtu kisuna, kuishi mtu katika mazingira ya Qur'ani, mtu hana. Yeye mtu maskini katika mazingira yake, yeye maisha anayoishi kwake ngoma tayari, kila siku wewe habari za mabichi, kila siku habari za safari zilizokuwa hazina maana. Kwa hivyo ile imani katika akili yake inakuwa haipo. Kwa hivyo mtu kama huyu alikuwa yeye hajielewi, kwa sababu hata chembe ile ya dini katika nafsi yake hana, basi ndio inakuwa ni rahisi kabisa kuvunjika katika mazingira yoyote ile, inakuwa ni rahisi kwa sababu huyu mtu hana dini, na dini ndio kila kitu ambacho kwamba kinapelekea kuingia katika mazingira mazuri, na huyu mtu hana dini. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea kuvunjika kwa ndoa. Je, wanaume, kwa sababu kwa nini nazungumzia mwanaume? Japokuwa na mwanamke naye kwa asilimia fulani anatakiwa awe kama hivi nitakavyozungumza, lakini hususan mwana, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai. Kwa hiyo mwanamume ni kiongozi juu ya wanawake. Umeona, katika nyumba kiongozi ni mwanaume. Ikitokezea nyumba yoyote, kwa hadithi ya Mtume, ikitokezea nyumba yoyote ikiwa kiongozi ni mwanamke, hiyo nyumba maana yake itapata majuto. Maana yake nyumba ya Ibilisi.
Inakuwa ni nyumba ya Ibilisi.
Maana yake Mtume amesema kwamba mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa katika mazingira kwamba tayari wataku nisaa fa inna nisaa fitina, manake nisaa waogope wanawake kwa sababu wanawake ni fitina. Wanasema fa inna awwal, tayari hakika mwanzo katika vita vya Bani Israili na kanat nisaa ilikuwa ni wanawake, yani sababu ile tayari. Na katika hadithi nyingine inapatikana katika kitabu cha Mukhtaru hadithi Nabawi, Mtume anasema ni hadithi ambayo kwa sio kubwa, lakini ina mantiki, taati nisaa annadama, sio ushauri Yani ile kumba kunti ni nini?
Naam.
Kunti maana yake we kila anavyokuambia unafuata. Babako mchawi, haya. Ndugu yako mchawi, haya. Ndugu yako changu aje naona choo siku hizi ndani kinanuka, haya. Ile ndiyo kumtii, sio kukupa ushauri. Kukupa ushauri kwa kusikiliza wanawake, hiyo ni haki kwa sababu ni mwenzako na mnaishi pamoja katika nyumba, lakini kumtii ni ile kwamba we kila analokuambia unamfuata. Kwa hivyo mtu yoyote atakayemtii mwanamke katika nyumba, tutofautishe kati ya kumtii na ushauri. Mtume anasema malipo yake huyo atakuwa yeye ni nadama, majuto. Alafu yeye anakaa kule si mwasa, anajitoa baada ya kuona ishaharibika, kwa sababu wewe mwanamume ndio kiongozi. Sasa itakuwaje wewe unapelekwa? Ndio ushauri ule ni mwenzako na nini, sio jambo baya, ndio ndivyo ilivyo dini. Hapa nazungumzia kupelekwa, kuendeshwa kama TV na remote. Hapa ndo ninachokizungumzia mimi.
Kulelewa inaitwa na mwanamume analelewa na mwanamke.
Kwa sababu tayari katoa labda milioni 5 ya kiwanja, tayari huna kauli yoyote. Mwanaume tusipende vya kupewa katika ndoa, tuhangaike ili tuhudumie wake.
Mzee madini ya nguvu.
Tu ni mtaalamu kwenye mambo haya, ili tuhudumie wake. Usipende kupewa, hata kama mke wako ni afisa wa polisi, wewe jifanye kama pesa zake huzioni, kwa sababu Inapokuja kutokezea mambo baadaye hutoweza kumwambia kwa sababu tu kwenye kiwanja tu alitia vimilioni vyake milioni 5. Ni vitu vya kawaida, lakini vile vinakufanya baadaye, yani nikisema bibi huyu utakuja gombana, halafu utakuja taka pesa zake. Tusiwe hivyo. We hata kama ule muoa ni rahisi, we mwachie kama yani humjui, we kauze mchicha ulete chakula ndani watu wale, we fanya kama humuone, kwa sababu kitu cha mwanamke sio cha kwako kabisa.
Okay. Kitu cha mwanamke
sio cha kwako, kitu cha mwanamke sio cha kwako kabisa.
Wapenzi watazamaji, mmesikia kauli ya mwisho kwamba kitu cha mwanamke sio cha kwako.